Hii ya pili ni nini?
Hii mada ya pili inasema umuhimu wa kufanya mazoezi. Je, Watanzania tunafanya au Watanzania tumejibweteka tu?
Watanzania wana tamaduni ya kufanya mazoezi au inaonekana ni ya watu fulani, wana michezo, vijana na kadhalika? Mzee wangu, wewe ni mtu wa mazoezi?
Mimi si mtu wa mazoezi, basi tu nimejiwekea hivyo, lakini naona madhara yake ya kutokuwa na mazoezi.
Kwa nini? Mazoezi ni kitu gani?
Kufanya mwili uwe katika hali mzuri, labda kuto kubweteka kwa mwili, kwa sababu kuto kufanya mazoezi mwili unakuwa unabweteka sana, mafuta mwilini yanajaa, lakini pale unapofanya mazoezi unauweka mwili sawa.
Nahitaji mazoezi lakini kutokana na hali ambayo iliyokuwepo siwezi kuwa na mazoezi tena.
Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa wa Tanzania nadhani hawafanyi mazoezi kutokana na shughuli ambazo wanazozifanya zinakuwa ni tough sana.
Unaweza ukaona watu wanaamka asubuhi asubuhi wanaenda wanakimbilia kurukaruka, wananyosha mikono, viungo nini. Sasa sisi tushaamka shamba, unaamka unachukua jembe unaenda kulima hapa na pale, mwili wote umechoka, unarudi unakunywa uji, umelala. Basi
Kwa hiyo aina ya kazi pia inaweza kufanya hiyo mazoezi.
zaidi ya kulima kule kijijini hamna kazi, labda huku mjini.
Kulima sio mazoezi?
Ni mazoezi hayo.
Mazoezi lakini hawezi akafanya kama labda unaweza ukachangamsha mwili, nishakwambia nalima hapa na pale tu. Labda hatua kama 10 basi nimerudi, si nishachoka.
Mazoezi ni shughuli ambayo unafanya makusudi kunyoosha au kufanyisha mwili kitu fulani. Yaani hiyo ndio zoezi, kwamba unaenda sehemu huu mwili sasa hivi hebu nifanye kwa muda fulani ili mwili uchemke, hormones zi balance, mafuta yaungue, mwili yani kama kuyeyusha yale mafuta na kadhalika. Na kweli kama alivyosema watu, kuna watu wengine wabeba zege, hayo ni mazoezi tosha, na ndio maana miili yao unaona wasukuma mikokoteni bodi zao unaziona.
Na ndio maana nikamuuliza yule dada kulima sio mazoezi. Maana nakulima na kwa mazoezi, misuli na komaa.
Kwa hiyo watu wanaofanya kazi kama hizo tunazitambua, lakini tushushe watu, tukirudi tuendelee kudadafua Watanzania wanafanya mazoezi. Tumerudi wa Tanzania, watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya daladala. Tunachozungumzia mazoezi. Je, nyie wa Tanzania na mimi tunaotazama na watu wa daladala tunafanya mazoezi?
Ya, mimi nafanya mazoezi.
Mazoezi gani?
Maana mcheza mpira, kabla hatujaanza kucheza mpira, inabidi tupige kwanza mazoezi. Alafu ndo tuingie kwenye mpira.
Nafanya mazoezi nikishatoka kazini kwangu, naweza nikafanya mazoezi hata pia ya kukimbia asubuhi.
Je, mazoezi ni kazi au kazi zetu wa Tanzania zinakuwa zinafaa au zinatosha kutupa zoezi la maishani?
Hapana, mazoezi ni tofauti na kazi. Kazi ni kazi na mazoezi ni mazoezi.
Sasa msukuma mkokoteni kaka, siku nzima yani mgongo ule hayo, au naye akitoka aingie mazoezi.
Misuli inamtoka au anatoka kigimbi.
Ah, kutokana na muda wake alivyojipangia.
Wakati wa James Gayo umefika, hebu tuone ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Sasa maisha Dar es Salaam kwa kweli ni yananihitaji nifanye mazoezi, lakini saa nyingine huwa yananikaba kwa sababu ninatoka mapema naelekea kazini. Lakini hata kazi yangu sasa hivi ninayoifanya ni mazoezi tosha, kwa sababu gearbox kwa mfano kama ya ice inaweza nikaipandisha peke yangu.
Wewe ni fundi mechanic.
Ya mimi ni fundi mechanics. Sasa ni kitu
Kwa kazi inaweza kufanya kwamba yawe mazoezi, hauna haja ya kufanya mazoezi mengine.
ya kuna kazi fulani kwa mfano kama hizi ninazozungumzia, kwa sababu unalala chali chali, sawa, huko kifudifudi chali chali kule chini, alafu unaingiza gearbox kwa dakika hiza kama dakika 10 15, kitu kiko hewani. Sasa ni mazoezi tosha kabisa. Nafikiri ya mimi niko fiti.
Kwa wewe nikikuuliza kwamba uko fit, unahisi uko fit? Bibi, kutoa tu habari ya kihistoria fupi kutokana na research yetu au utafiti wetu, watu zamani walikuwa wanafanya shughuli za nje, kulima, kutembea muda mwendo mrefu. Wanasayansi wanasema kutembea kwa lisali moja kila siku inatosha kabisa kuchoma mafuta na kuondoa cholesterol katika mwili.
Tayari mazoezi.
Lakini siku hizi kazi zetu, mtu anauza duka Kariakoo amekaa, analetewa chakula na mama ntilie anakula pale pale amekaa. Ndio maana unaona wengi wana Kariakoo wale wauzaji wale, kama umenotice, wanakuwa na afya kweli. Ukienda maofisini watu wamekaa mbele ya kompyuta masaa mengi. Na siku hizi maendeleo yalivyoendelea teknolojia, ili ukiendelea na unapata maendeleo, Inafanya tu wavivu zaidi. Kwa hiyo mtu anataka kwenda na gari, anataka awe na mfanyakazi, hata kuchukua remote. Hebu niletee remote hapo. Yaani maendeleo yamefanya kwamba tuzidi kuona ufahari kuto kujishughulisha.
Afadhali unasema remote, viatu, ambaye niletee viatu hapa, anakuja anavalishwa tayari, anatoka anaingia kwenye gari.
Nivalisha, anavalishwa. Unaona? Kwa hiyo je, haya maendeleo yanafanya watu kwamba walibweteke na waone kwamba ufahari na ule utajiri ni kuto kujishughulisha?
Hapana, mazoezi ni swala ambalo la kawaida. Isipokuwa mazoezi inategemea na kazi yenyewe ambao unafanya.
Je, kufanikiwa ndio inafanya watu waache mazoezi? Wananenepa, wanakuwa kila kitu sasa hivi ni bosi bosi bosi.
Mtu akishakuwa na pesa, kuna wengine huwa wanajiachia sana. Napenda kutumia lugha hiyo ya kujiachia, yaani kwamba kusahau namna gani ya kutunza mwili, kwa sababu mwili nao unahitaji mazoezi, mwili nao unahitaji mapumziko.
Mimi na mpango wa kufanya mazoezi pia, lakini bado sijajipanga. Sio unajua mazoezi sometimes pia kama siku hizi kuna kama hivi unavyosema mambo ya teknolojia, kuna mambo ya magame ya yaani magym, unaona. Kwa hiyo unafanyaje unafanya nini? Unafanya kama ukiwa na pesa zako.
Madhara ya kuto kufanya mazoezi, tutaendelea brother, ni yafuatayo. Kwa mfano, unene wa kupindukia, kisukari, type 2 diabetes, saratani na magonjwa ya viungo kama arthritis, ugonjwa wa moyo, msongo wa mawazo, depression, kisukari cha mimba, magonjwa mengine ni mfumuko wa homoni kwenye mwili. Kwa sababu ufanye mazoezi unakula chakula, homoni zinajaa mwilini.
Zinakuwa nyingi.
Ndio maana ukuta kuna baba mwingine anakula tu vyakula wanapata matiti kama mmeona, kwa sababu anakula kuku wa kisasa, afanye mazoezi, kwa ile sumu ile inajaa, inajikusanya.
Anavimba matiti. Ukuta mama kanenepa kakaa chini hata kunyanyuka hawezi.
Ndio hayo matokeo yake. Sasa tufanyeje kama Watanzania? Je, ipitishwe amri? Kuna majeshi mengi kama Cuba huko, kuna siku ya michezo kitaifa, watu wanatoka, wewe ni mzee ni kijana, mnakimbia, ipo. Je, serikali ingilie kati na kuokoa afya ya Watanzania?
Tuelimishwe Watanzania, kwa sababu faida ndo kama hizo na athara zake zilizopo. Kwanza mwili unakuwa mzito.
Lakini kwa nini tunasema tuelimishwe? Kwa nini sisi wenyewe kwanza tusianze kujielimisha? Kwa nini tusifanye umuhimu wa mazoezi ni wetu wenyewe tangu tuko shule?
Na kwa ni umuhimu wa mazoezi tunajua toka tuko shule.
Kwa nini sisi wenyewe tusiseme kwamba tujilazimishe wenyewe?
Mazoezi tufanye na muhimu sana, lakini kutokana na ugumu wa maisha mtu anashindwa kuelewa katiba yake mwenyewe ni nini.
Mazoezi ni muhimu kama walivyosema wenzangu waliotangulia kwamba muda nao unachangia, kwa sababu tulio wengi shughuli zetu hizo kwamba za kukurupuka usiku na kurudi usiku, kwa nao muda nao unachangia kutokana na hali halisi ya kipato chetu tulichokuwa nacho.
Sasa ukipigwa li ugonjwa la moyo au hata hiyo shughuli unayoitaka utafanya, lakini kuepusha kupiga mazoezi unaishi, hata kazi utaifanya vizuri, kichwa kiko poa na nguvu, eh?
Kweli nao mwili ukikaa tu ukiudekeza nao kama unavyosema kwamba huwa unapata maradhi ya ajabu ajabu, ila kama unajishughulisha kufanya mazoezi kama maradhi hapa na pale, huwa la msingi ni kutenga muda tu ili kuweza kufanya mazoezi.
Tufanyeje sasa blaza?